Ninachotaka kusema ni kwamba ni kusitisha yale mapigano, kwa sababu kwanza hayana tija, lakini pamoja na kutokuwa na tija pia yanaleta athari kwa nchi zote au mataifa yote. Lakini kingine zaidi, wanaoumia zaidi ni kina mama na watoto wadogo na wazee ambao hawana uwezo mkubwa wa kuweza kukwepa yale masuala. Kwa hiyo mimi niombe hili suala lisitishwe kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu, lakini maslahi mapana ya dunia nzima.
Tunauomba Umoja Mataifa, tunaliomba Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kwa nafasi zao walizopewa na dunia wazuie vita ambavyo vinaendelea duniani, kule Syria, kule Yemen, Kongo, lakini ile vita kubwa kabisa ambayo ndiyo iliyokamata ulimwengu hivi sasa, Ukraine, kati ya Ukraine na taifa la Urusi. Ni vita ambavyo kwa kweli inatiatia mashaka, Mungu atunusuru, lakini isije ikaibuka vita ya tatu ya dunia, kwa sababu ni vita ambavyo inashirikisha mataifa makubwa duniani. Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kupitia Al-Eid na kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliomaliza, tunayaomba mataifa haya au mashirika haya makubwa yaweze kuwaweka mezani wahusika wa vita vyote.
Kwa sababu hakuna tofauti ambayo haiishi. Tofauti yoyote inaisha. Kwa hiyo wanatakiwa wakae chini, wakubaliane, waweke mambo sawa. Nchi ikiwa watu wakiwa pamoja, kila kitu kwanza maendeleo yanakuwa mazuri na vitu vingine pia watu wanakuwa na amani.